Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja. Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Rajab mwaka 1442، katika darsa risala USUWL THALAATHAH الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، في شرح فضيلة الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na sehemu aliyotaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah dalili za nguzo tano za Uislamu, ikiwa nguzo ya kwanza ni ya shahada, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Na katika kikao kilichopita tulimalizia kusoma yale yanayofungamana na sehemu ya kwanza ya shahada ambayo ni shahadatu an la ilaha illa Allah. Na leo biidhnillah taala tutaanza kusoma adilla na maana ya sehemu ya pili ambayo ni shahadatu anna Muhammadan Rasulullah. Qala rahimahullah taala: ودليل شهادة أن محمد رسول الله قوله: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. الله سبحانه وتعالى أسمى katika سورة التوبة: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، hakika amewajilieni mtume kutokana na nyinyi wenyewe, min anfusikum, azizun alayhi ma anittum, yanamhuzunisha sana yanayokutaabisheni, maana hataki mpate tabu. Harisun alaykum, tena mtume huyu anakuhangaikieni sana, anapupa sana ya nyinyi kuongoka. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole na mwenye huruma. Hizi ni sifa za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alizomsifu nazo Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na zipo dalili nyingi katika Qur'an zinazozungumzia juu ya utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama aya suratul Fath, Muhammadun Rasulullah, kadhalika suratul A'raf, ya ayuha nasu inni rasulullah ilaykum jamia, na nyinginezo katika aya ambazo ziko wazi na shahada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. قال العلامة الفوزان حفظه الله: الركن الأول من أركان الإسلام مكون من شيئين. Nguzo ya kwanza katika nguzo za Uislamu ndani yake imebeba mambo mawili au vitu viwili muhimu sana. Al-awwal shahadatu an la ilaha illa Allah. Ya kwanza ni shahada ya la ilaha illa Allah, wa thani shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Ni shahada ya kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Fahuma ruknun wahid. Hivi vitu viwili ni nguzo moja. Ashiqu al-awwal, ndio kwanza, yani al-ikhlas fi al-ibada. Sehemu ya kwanza ya shahada makusudio yake ni kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Washiqu athani, sehemu ya pili ya shahada, yani mutaba'atu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Ya pili, sehemu ya pili katika shahada maana yake ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivi vitu viwili vikipatikana katika ibada ndiyo itakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ikhlas wal-mutabaa, kuwa na ikhlas katika amal na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada unaoifanya. Ikiwa ibada haiko katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni ibada ya uzushi, na hii Allah subhanahu wa ta'ala haikubali, bali atamrejeshia mwenyewe kwa maneno ya Mtume sallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Kwa amali yoyote ya bid'a unaoifanya, pamoja na kuwa mubtadi', yeye ajiona kuwa ajikaribisha sana na Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa min ab'adi nnas, ni watu walio mbali kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu ile ibada anayoifanya imekosa sharti la pili ambalo nini? Almutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال ودليل شهادة أن محمد رسول الله قوله لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. قال وأدلة شهادة أن محمد رسول الله كثيرة من الكتاب والسنة والمعجزات الباهرات الدالة على رسالته صلى الله عليه وسلم. ومن الكتاب هذه الآية. الشيخ الفوزان سمى دليل za shahada ya kuwa Muhammad ni mtume wa Allah ni nyingi sana katika Qur'ani na Sunna, na miujiza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni alama na dalili ya wazi juu ya utume aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali yatosheleza hii Qur'an ambayo leo tuisoma kwa ni muujiza Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na challenge aliyoitoa Allah subhanahu wa ta'ala tangu wakati ule mpaka leo hakuna anayeweza kuleta mfano wa nini wa hii Qur'an. Na katika Qur'an miongoni mwa adilla ni hii dalili iliyotajwa hapa, yaqulu ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. فهذه شهادة من الله لهذا الرسول صلى الله عليه وسلم بالرسالة وبيان صفاته. هي آية ukiangalia ni shahada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya utume wa mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallam. Kadhalika ndani yake Allah akabainisha sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam. قوله تعالى لقد جاءكم، اللام هذه لام القسم، هي لام يكيابو، ففيها قسم مقدر. Hapa kuna kiapo ambacho chakadiriwa, bimaana hakikutajwa hapa lakini kipo hapa.
Taqdiruhu, mkadiriwa hivi, wallahi laqad ja'akum, wallahi amewajilieni nyinyi. Na ndio maana katika tarjuma sema hakika, sababu hapa ni kutilia mkazo, ni wallahi hakika amewajilieni nyinyi. Na qad hapa imekuja ni harfu tahqiqin wa ta'kid ba'da ta'kid. Qad imekuja hapa ni herufi ya tahqiq, yani kama katika Kiswahili kusema hakika. Kwa hivyo makadirio yake ni kama kusema wallahi hakika amewajieni nyinyi mtume. Wa qawluhu ja'akum ay ayuha an-nas, hadha khitabun li jami'i an-nas. Hapa Allah awazungumzia watu wote, wanadamu wote. لأن رسالته صلى الله عليه وسلم عامة لجميع الثقلين الإنس والجن. Sababu utume wake Mtume Muhammad sallam, risala aliyokuja nayo imeenea watu wote, tena majini na watu wote, ni wajibu juu yao kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وقوله رسول هو من أوحي إليه بشرع وأمر بتبليغه، ni yule aliyeteremshiwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sheria akaamrishwa aifikishe. Summiya rasulan li'annahu mursalun min qibali Allah subhanahu wa ta'ala, ameitwa ni mtume rasul kwa sababu ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. وقوله من أنفسكم أي من جنسكم من البشر، katika nyinyi, bimaana miongoni mwa wanadamu kama nyinyi. Min anfusikum. Walaysa malakan min almalaika, wala mtume sallam si malaika. Na hili mitume wote walikuwa wakiwaambia wale umma wao, wala aqulu lakum inni malak, sikuja hapa mimi kuwatangazieni nyinyi kuwa mimi ni mbora kwa kuwa malaika. Ubora ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ni fadhila aliyowapa ya utume na kuwajalia wao ni wabora wa viumbe kwa kupewa risala kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuifikisha kwa wanadamu wenzao. Kwa hapa mitume wa Allah walikuwa wakisingiziwa na wale wapinzani wao kuwa yuridu an yatafaddala alaykum, nataka kujifanya yeye ni mbora kuliko nyinyi. Na mitume wa Allah walikuwa wakiwaambia umma wao na kuwajibu, in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi, hatukuwa sisi isipokuwa ni wanadamu kama nyinyi, lakini Allah humneemesha yule anayemtaka katika waja wake kwa kumpa utume. Kwa sisi tuwafikisha hii risala kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Allah ametuchagua sisi kuwa ndio wafikishaji kwenu nyinyi, si kwa kuwa ni malaika, la, min anfusikum. Wala hawakuumbwa tofauti, bimaana wameumbwa na nuru na watu wengine wameumbwa na udongo kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala asli ya mwanadamu. Bali hawa ni wanadamu kama nyinyi, ni watu kama nyinyi. Na haya maneno ameyazungumza mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Na hili haliwashukishi cheo mitume wa Allah kuwa wao ni binadamu, bali cheo chao kitabakia vile vile kuwa ni mitume wa Allah waliotumilizwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafa bidhalika sharafan lahum, na yatosheleza huu ni utukufu amewapa Allah subhanahu wa ta'ala. وهذه سنة الله سبحانه وتعالى أنه يرسل إلى البشر رسلا منهم من أجل البيان. Na hii ni njia ya Allah, ni sunna Allah ameiweka kuwa hutuma mitume kwa wanadamu kama wao ili wawafikishie ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ajli an yatakhatabu ma'ahum, na ili waweze kuzungumza na mitume wao. Asema Walau ursila ilayhim malakan mastata'u an yatakhatabu ma'ahu li'annahu laysa min jinsihim, na lau kama watu wangelitumiwa malaika kuwa yeye ndiyo mtume kwa wao, wasingeweza kuzungumza naye kwa sababu si katika wao, kungelikuwa na hofu pale katikati. Wa aidan la yaqdiruna ala ru'yati almalak li'annahu laysa min jinsihim, kadhalika hawawezi kumuona malaika kwa sababu malaika si katika wanadamu na malaika haonekani, na ikiwa ataonekana basi kutakuwa na mtihani mwingine kama atakavyoeleza. Sema min rahmatihi subhanahu wa ta'ala an ursila ila an-nasi au an arsala ila an-nasi rasulan min jinsihim. Sawa sawa hiyo. Katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala ametumiliza kwa watu mtume katika jinsia yao, yani katika wanadamu. Bal wa min al-arabi wa min ashrafi buyuti al-arabi nasaban, bali akamtuma katika Waarabu miongoni mwa kabila au nasaba tukufu kabisa ya Makuraishi. Wa min bani Hashim alladhina hum ashrafu ansabi Quraish, na katika Banu Hashim ambao ndio nasaba iliyo bora kabisa miongoni mwa Makuraishi. Wa Quraish ashrafu ansabi al-arab, na Quraish ndio kabila tukufu katika makabila ya Waarabu wote. Fahuwa khiyaru min khiyar, Mtume sallama ni mbora atokamana na wabora. Yaarifunahu, na wao wamjua. Wayarifuna shakhsahu wayarifuna nasabahu, wamjua yeye mwenyewe na wajua nasaba yake. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Saba asema qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Na wanasihi jambo moja, an taqumu lillahi, musimame kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya kufuata matamanio ya nafsi. Mathna wa furada, wawili wawili na mmoja mmoja, kaeni pembeni muwaze haya, muyazingatie. Ma bisahibikum min jinna, ketini muzingatie huyu bwana mwamjua nyinyi kutoka azaliwe mpaka afike umri aliyofika. Wallahi mwajua hana wazimu, sababu wamjua Mtume Muhammad sallam, si ati hawamjui, wamjua kuanzia azaliwe mpaka afikie umri akapewa utume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaeni chini mufikirie hili, latosheleza kuwafanya nyinyi muelewe kuwa huyu bwana hana wazimu wala kile anachokilingania si wazimu. In huwa illa nadhirun lakum, hakuwa yeye isipokuwa ni muonyaji kwenu nyinyi. Baina yaday adhabin shadid, kule mbele kuna adhabu kali kwa wale watakaomkhalifu. Wayarifuna qabilatahu, na Makuraish wajua kabila yake. Wayarifuna baladahu, wajua nchi yake ni Makka. Walau kanu la yarifunahu fakaifa yusaddiqunahu, na kama ingelikuwa hawamjui vipi watamsadikisha. Walau kana bighairi lughatihim fakaifa yafhamuna kalamahu, na lau kama ingelikuwa zungumza lugha isiyokuwa lugha yao ya Kiarabu vipi wangelimfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala hili jambo pia akalizungumza katika kitabu chake, walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabi. Ni msingekosa sababu lau kama tungelijalia hii Qur'ani kuwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, ya Kiajemi, mungesema hatuelewi, hebu tubainishie akusudia nini. Alafu mungesema a'jamiyun wa arabi, yani yashuka kwa lugha ya Kiajemi kwa Mwarabu, mvipi hivi? Tutamuelewa vipi huyu bwana wakati Qur'ani imeshuka kwa lugha isiyokuwa yetu? Kwa mngelikuwa na sababu nyingi, lakini Allah akaiteremsha kwa lugha ya Kiarabu ambayo nyinyi mwaifahamu. Kwa mwanzo ikaanza Hii Qur'an kwa watu ambao waelewa kile walichoteremshiwa, wafahamu maana ya kile anachowalingania nacho mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Tukirudi huku, lau kama angelikuwa na hili tulizungumza sana pia katika darsa moja ya silsila ya Qasas al-Anbiya, tulitaja kwa nini mitume wametumilizwa katika wanadamu si malaika. Lau kama Allah angeliteremsha malaika katika sura yake, kwa mfano angemfanya Jibril kuwa ndio mtume wetu, ametumilizwa kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema raaitu Jibril jalisan, katika sura yake ile tulisoma hapa katika hadithi, alimuona Jibril amekaa, akikaa tu hii ukubwa wake baina samai wal ardh, baina ya mbingu na ardhi. Amekaa huyo, hajasimama, hajafungua mbawa zake. Na kufungua mbawa katika athari Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwa Mtume sallam alimuona Jibril lahu 600 janah, ana mbawa 600, mbili peke yake akifungua sadda al-ufuq, afunika mashariki na magharibi, ile horizon inamuiona, afinika mwanzo mpaka mwisho. Sasa hebu tasawwar kiumbe kama hiki, wewe huja kiona, wasikia tu. Hizo mbawa 600 hujui ziko vipi wewe. Umeambiwa mbili tu, akizifungua iko namna hiyo. Alafu ametumilizwa kwenu, amekuja hivi, mimi nimetumilizwa kwenu nyinyi. Ingilikuwaje hali ya watu hapa? Upende usipende utafuata, utake usitake. Mimi sijui nani anayesema hivyo, uko wapi huyo? Leta hapa. Wewe hata una kazi kubwa, wewe una kazi kubwa wallahi. Ukasimama tu pale mbele wewe utapata haja zote mwanzo na mwanzo, hujui kusimama, utashindwa kusimama, hujui ufanye nini. Subhana, rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala akawatumia katika nyinyi mtume mwanadamu kama nyinyi, mwafanya kibri. Kwani hivi mwafikiria ashindwa kutuma mtume katika malaika? Lakini kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala akawatumia huyu mtume katika nyinyi. Ni rehma Allah juu yenu, amewarehemu, lakini mwafanya kibri juu ya mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa wao walikuwa wakisema tu kuwa lau kama Allah angeteremsha malaika kuwa ni mtume, wallahi lau kama malaika angetumilizwa mtume, hali ingelikuwa ngumu sana kwa watu, na wangelikuwa na visababu vingi vya kusema. Wanadamu haweshi kusema bwana, bwana ibada anazotuamrisha wajua yeye hachoki, sisi twachoka. Ingetafuta tu sababu, wajua bwana kuna mambo mengine yeye hali, sisi twala, yeye hanwi, sisi twanwa, yeye hivi. Wangetoa sababu nyingi sana. Na lau kama Allah angelimteremsha malaika, kwa sababu hamuwezi nyinyi kumkabili katika umbile lake lile, ingelibidi afanywe nini katika sura ya mwanadamu? Wala labasna alaihim ma yalbisun, kisha akavaa kama nyinyi mnavyovaa. Mngesema nini? Huyu si kama sisi tu. Hamngekosa sababu. Wallahi watu wa inad hawakosi sababu ya kuikataa haki, mpaka Allah asema walau fatahna alaihim baban minas samaa fadhallu fihi ya'rujun laqalu inma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Hata wangefunguliwa mlango mbinguni wakapanda wakashuka mpaka mbinguni, wangesema ni kiini macho hichi hivi, kweli sisi tupanda paka huku juu, kuna mlango huko Wangesema hivyo. Hamweshi bwana, anayetaka kuamini ashaiona haki. Kad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu uko wazi na upotofu uko wazi. Kwa huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna aliyekuwa hamjui katika Makuraishi. Wa qawluhu azizun alayhi ma anittum, azizun yani shaqun alayhi sallallahu alaihi wasallam, Ni uzito mno kwake yeye sallam, ni huzuni mkubwa mno kwake yeye. Ma anittum, yani ma yashuqu alaykum, kile kinachokuwa kizito kwenu nyinyi. Al'anatu maanahu at-ta'ab wal mashaqqa. Al'anat maana yake ni kitu kinachotaabisha na kuleta mashaka. والرسول صلى الله عليه وسلم يشق عليه ما يشق على أمته. Mtume sallama ilikuwa ili jambo likimtia uzito, akiona umma wake wamepata uzito na yeye hupatwa na uzito na huzuni. Wakana la yuridu laha almashaqqa, Mtume sallama alikuwa hautakii umma wake uzito wa aina yote. Wa inma yuridu laha alyusr wasuhula, anachowatakia ni wepesi na usahali. Walidhalika jaat shari'atuhu sallallahu alayhi wasallam sahlatan samha, kwa sababu hiyo sheria ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam teremshiwa ni sahali sana, sahali. Ni mwajua kama kuna umma kabla yetu ilikuwa toba yao ni kuuana. Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha Banu Israili, innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al'ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum 'inda bari'ikum fataba 'alaykum. Maana toba kama hiyo maana yake nini? Si ati mtu ajidunga kisu ajiua. Mufassirun wasema Banu Israil baada ya kukiabudu kile kindama na kufanya shirki, walipewa njia ya kutubia, wakusanywe wote katika sehemu moja, kisha wapewe silaha, kama ni kisu iwe kisu, kisha kuje giza. Giza likitanda, kila mmoja amdunge mwenzake ambaye yuko karibu pale. Wakadungana visu, waliokufa kama makuana nini. Kisha ile nuru ikija, wachaneni, waliobakia hai wamebaki hai, waliokufa washakufa, ndio tauba yenu. Sisi tumeambiwa hivyo. Alhamdulillah. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah akatufanyia sahali njia ya kutubia, sahali kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akawacha yale maasi akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akamsamehe. Na mengi na mengi ambayo yalikuwa ni mazito kwa wale waliopita. Banu Israil waliharamishiwa vitu ambavyo ni vizuri. Haramna alayhim tayyibatin uhillat lahum. Kwa nini? Fabidhulmin min alladhina hadu haramna alayhim tayyibatin uhillat lahum. Kwa sababu ya dhulma waliokuwa nao, Allah alikuwa akiwaharamishia vitu vizuri havina madhara yoyote, lakini Allah, hii haramu, msile hii, msifanye hivi. Kwa nini? Kwa sababu ya uovu waliokuwa nao. Lakini mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Hakuna chochote kilichoharamishwa katika dini yetu isipokuwa kina madhara na sisi, kwa sababu sisi hatukuharamishiwa kwa sababu ya dhulma, la, tumeharamishiwa kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa hiki kitatudhuru. Na hii ni katika neema kubwa Allah amewapa ummati Muhammad, alhamdulillah. Kwa Mtume sallam akapewa sheria sahali, mpaka ye mwenyewe sallam qala sallam bu'ithtu bil hanifiyati samha, dini sahali. Leo nashangaa mimi eti watu wa bid'a waonyesha vidole watu wa sunna, wale wafanya mambo magumu, mutashaddidin. Ni kweli ya maneno? Wallahi si kweli. Ngojeni niwape mifano kama miwili mitatu muelewe kama si kweli. Mfano mmoja, dini yetu imetupa wepesi kuwa kunapotokea mvua, hata kama wewe uko katika hali ya hadhar, bi maana si msafiri, waruhusiwa kukusanya baina ya swala mbili, bi maana dhuhuri utaichanganya na alasiri, maghrib utachanganya na isha kamili, maana si msafiri. Na nishasikia maana kuna jamaa waliwahi kuswali kasran hapa hapa Mombasa yetu Ibalai, kisha kiulizwa akasema fi qaulan, akasema kuna kauli mbili. Wallahi alazim, mbona uswali raka mbili mbili? Si fi qaulan. Wale ambao wataka kamili waendelee, wale ambao watakaiba si mimi ndio naswalisha.
Hai makosa la waswali kamili 4 na 4 ama 3 na 4. Alhamdulillah, katika mji huu kwa mfano wanaotabikisha hilo jambo la usahali utakuta ni watu wa sunna. Mwanzo walikuwa hawa mabwana wakipinga kweli kweli vita. Sasa niulize swali, yule aliyeswali adhuhuri na alasiri wakati wa mvua akamaliza akaenda zake, alasiri imefika mvua yanyesha kwa mfano, hawezi tena kuja wapi? Msikitini. Lakini amepata jamaa alhamdulillah, dhuhur na asr ashamaliza, na maghrib na isha. Na mwingine nyinyi mwamleta aje aswali kwa mfano swala ya adhuhuri ameswali, aje kuswali alasiri kukiwa kuna nini? Mvua yanyesha. Ama aje kurudi kuswali isha wakati mvua yanyesha, pengine akumbane na matope pale, aingie mtaroni kule, anguke na nini, na yeye maskini aone yuko katika jihadi, jihadu nafsi bwana. Kumbe hajui pia sheria katika hilo, ikiwa imenyesha mvua imekupa ruhusa uswali wapi? Nyumbani. Pia ikaja sunna kusukua wakati wa mvua watasema sallu fi buyutikum au sallu fi rihalikum. Hizi ni sunna. Wakasimama watu wa bid'a hapa bila elimu. Maanake hii si masala ya uwahabi, ni masala wakirejea katika vitabu vya fiqh watayaona. Pia wakapinga. Sasa jamani, nani mutashaddid katika hili? Ahlus sunna ama nyinyi ahlul bid'a? Utakuta kuwa wao ndio mutashaddidin. Na mambo yalipowazidia wakawa awamu wao wakimbia kwenye misikiti ya sunna kukinyesha mvua ili wapate jamu waende zao, wakimbia haswa misikiti yao. Hawa huu mfano mmoja, na mifano ni mingi sana katika mambo ambayo watu wasema huyu ni mutashaddid bwana, ameshikilia sana. Ngoja uwape mfano hai, mfano wa kuweka ndevu. Kuweka ndevu mbure na kunyoa ndevu mpesa. Ukienda kunyoa ndevu walipa ili unyoe, si ndio? Watu wa sunna wahimiza watu waweke ndevu. Sasa dini ya nani ghali? Dini ya watu wa sunna sahali, hakuna senti kunyoa ndevu kila wiki na nini, hakuna, hulipi chochote, bure. Wale wanaokhalifu ili jambo waenda wenyewe kwa kinyozi, waenda wanyolewa, kisha walipa pesa juu kila wiki. Jamaa lipa ya nini? Ushamuona mtu ana ndevu zikamwangusha barabarani kwa sababu nzito, ndevu nzito hivi atembea mpaka kwa chini, ushamuona? Sahali tu. Sasa mutashaddid nani? Nyinyi mnaowalipisha watu kila wiki senti, ama sisi tunaowaambia kuwaweka wewe tu, hakuna chochote, hutolipa chochote, bure kuweka, tena wapata thawabu kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Simuona sasa mutashaddid nani? Jambo lingine la kuvaa nguo juu ya majicho mawili. Ukivaa nguo juu ya majicho mawili, kuna watu husema haswa, mimi najua watu wasema mimi nawachukia wale wanaovaa nguo juu ya nini? Majicho mawili. Khurafi mmoja asema hivi, mimi nawachukia. Sasa wewe wachukia watu ambao wamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani hapa mutashaddid? Yule anayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ama yule asema mimi nachukia nikiona watu wako hivyo? Tena bwana na hasira bwana. Kunani baba? Ataka watu lazima wavae nguo inayofanya nini? Inaoburuta. Akitoka nje mara kanzu nyeupe imebeba matope, imekuwa chafu. Yule jamaa akienda kufua mpaka vidole vabambuka, afua, afua tu, afua. Afua, akimaliza pale na makovu. Nani mutashaddid? Yule mwingine afanye hivi tu kidogo kidogo hivi basi kuisha, nguo yake safi kabisa, haijagusa uchafu hadi chini mfano. Katika hili nani mutashaddid? Na listi yaendelea. Hakuna katika hii dini uzito wa aina yoyote isipokuwa sheria itakuja na nini? Na usahali. Almashaqqatu tajlibu at-taysir. Subhanallah, dini yetu. Ukiona wafanye ibada yoyote ngumu kwako, nenda kaulize, labda waifanye makosa. Hakuna katika dini yetu hatukuamrishwa kufanya ibada ambayo hatuiwezi.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa kadri ya vile mnavyoweza. Hii ndiyo dini ya Uislamu sahali. Wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj. Hapa ametaja ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj. Allah hataki kuwatia uzito aina yote na dhiki aina yote. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu yusr, dini ni nyepesi sahali. Shida ni kuwa watu wataka kuiwacha hii dini, na kule kuiwacha ndo waona ni wepesi, kumbe wajitia kwenye uzito. Sasa wengine wafasiri wepesi ni kukhalifu maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wepesi huo. La, akiambiwa wafuate, jamaa wale da shika kweli kweli wale, wewe wakusudia abdu alaiha bin nawajidh, kushikamana na sunna kwa magego kaziuma kisawa sawa. Ile si tashaddud, si tashaddud kabisa, bali katika kushikamana na dini ya Allah ndio wasimama katika mstari wa sawa sawa. Sio mnielewa hapa vizuri kabisa. Kwa sikuambieni mtu yoyote wale mutashaddidin si mkweli, mwambie toa mfano mmoja wa tashaddud uliokuwa nayo. Je, wansema alfajiri swali rakaa 10? Wansema hivyo? Mutashaddidin wale. Hebu tupe mfano wa jambo moja tu ambalo dini imeamrisha tofauti na wao wanavyofanya. Mmoja tu mfano. Na kama uko ulete na dalili, utaona kama watu badiliki. Lete. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Lakini usikhalifu sheria ukasema ndio kufanya wepesi dini. Bwana nafaa kuchukua mkopo wa riba, bwana nazidiwa kweli kweli, bwana sasa nitafanya vipi? Kamwambia ad-dinu yusr, nenda tukachukue mkopo wa riba, dini haikukulazimisha tukae hivi na nini. Haina neno. Oh, hiyo ndio dini nyepesi. Hii dini ya shetani ya kukupeleka wewe kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana mimi nina riba kama milioni 1 hivi zinkaa na nina haja kweli kweli. Una haja, tumia tu, haina neno, tumia, haina tatizo lolote. Sasa waweza kumuona mtu kama huyo aje kuuliza hiyo swali, kwamba riba haifai kivyo vyote, kivyo hakuna njia hata moja riba itasihi kutumia. Maulama mpaka wataja hali ya dhiki kabisa. Mtu kwa mfano ana mgonjwa, asipotibiwa yule mgonjwa aona atakufa na hana isipokuwa zile pesa zake za riba, atumie. Nendeni mkasikie fatwa maulama, kwambia la. Kwa nini? Kwa sababu uhai ama umauti wa yule mgonjwa hauko katika mikono yako, hauko katika mikono yako, lakini uharamu wa riba uko wazi, usichukue mpaka hali kama hii. Kisha waje kuona watu sahali sahali, nini dini nyepesi bwana, dini nyepesi, wewe tia watu kwenye haramu. Si kweli. Sasa tashaddud wao wanaiona ni kule kuwaweka watu mbali na haramu na kuelekeza katika usawa, na hili si kweli, si tashaddud, bali ni kufuata ule wepesi wa sheria. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم فشريعته سهلة تتماشى مع قدرة الناس واستطاعة المكلفين ولا تحملهم ما لا يطيقون. Sheria ya Mtume sallam alikuja nayo ni sahali, yaenda na uwezo wa watu na kadri ya vile mukallaf anavyoweza, wala haimbebeshi jambo ambalo haliwezi, bali katika sifa ya Mtume sallam ambayo Allah alimsifu nayo, wayadha'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim, awaondolea mizigo na silisili zile minyororo yale waliokuwa nayo. Watu walikuwa katika tabu bwana, akaja Mtume sallam na sheria ambayo ni sahali nyepesi. Walihadha kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuhibbu lahum at-taysir, Mtume sallam alikuwa awapendea umma wake wepesi. Wama khuyira baina amrayn illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithman, hajapewa Mtume sallama chaguo baina ya vitu viwili isipokuwa atachagua lile la sahali zaidi, maadamu si nini, sio dhambi. Hapa ndio muhimu kwa kaidi hii, maadamu sio dhambi. Qala wa kana yuhibbu an ya'tiya bil amali wa yatrukahu shafaqatan bi ummatihi. Wakati mwingine Apenda kufanya amal akaiwacha kwa sababu ya kuonea huruma umma wake. Yatruku al-amal wa huwa yuhibbu an ya'ti bihi min al-a'mal as-salihah min ajli an la yashqa ala ummatihi. Aleta amal, afanya amal na yuwapenda amali njema kama hiyo, lakini akaiwacha kwa ajili ya kutowatia uzito umma wake. Hadhihi min sifatihi, katika sifa yake. Chukua mfano salatu tarawih. Mtume sallam ameiswalisha jamaa siku tatu, siku ya tatu watu wamejaa, siku ya nne wakija hakutoka. Kwa nini? Aliogopea isije kafaradhishwa juu yao na wasingeiweza. Ingekuwa faradhi wasingeiweza. Huu ni mfano mzuri. Awacha ili jambo na la kheri kwa sababu ya kuogopea wasije wakafaradhishiwa. Kwa hivyo hadhihi min sifati annahu yashuqu alayhi ma yashuqu ala ummati, katika sifa zake hupata uzito na huzni na kile kinachowatia uzito umma wake. Wayusarru bisururiha, afurai kwa furaha yao. Wayafrahu bifarahiha. ومن كانت هذه صفته فلا شك أنه لا يأتي إلا بالخير والرحمة صلى الله عليه وسلم. Yule ambaye hii ndiyo sifa yake bila shaka haji isipokuwa na khairi alayhi salatu wassalam. Muda umesonga sana na bado hii sehemu nimalize, mkinipa ruhusa nimalize. Si nyinyi wale, nyinyi mko hapa tu kila siku. Kuna watu waenda kazini. Malize mzee. Tayeb. وقوله حريص عليكم أي على هدايتكم وإخراجكم من الظلمات إلى النور. Mtume sallama awahangaikia sana nyinyi, anapupa sana juu yenu kuwaongoza na kuwatoa katika kiza kuwaweka katika nuru. Walidhalika kana yatahammalu almashaq fi da'wati an-nas talaban lihidayatihim wa ikhrajihim min adh-dhulumati ila an-nur, hatta qala Allahu lahu la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, ay la'allaka muhliku nafsika alla yakunu mu'minina min ajli al-huzni alayhim fala tahzan alayhim. Wa hadha min kamali nushihi sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya kuwa na pupa ya kuongoza watu alikuwa akijibebesha mambo mazito, kama katika jihad fi sabilillah, kama katika kusafiri kwenda sehemu mbalimbali kufanya da'wa, haswa alivyokuwa Makka, kaenda mpaka Taif, akapigwa na mawe kule Taif, akarudi. Malengo yake ni kitu gani? Ile pupa aliyokuwa nayo ili watu wafikiwe na hidaya na uongofu aliokuja nao Mtume, awatakia kheri, mpaka yafika hali walikuwa wakimpiga. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema kaanni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yahki nabiyyan min al-anbiya, kana kwamba namuona Mtume sallam akieleza mtume katika mitume wa Allah, na huyu ni yeye alayhi salatu wassalam. Darabahu qaumuhu hatta admau, watu wake wamempiga mpaka wakamwaga damu, damu yake yamwagika. Fahuwa yamsahu ad-dama an wajhihi, afuta ile damu katika uso wake, kisha sema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Allah wasamehe watu wangu hawajui kile wanachofanya. Namna hii kiasi hiki atoka Taif, Jibril amwambia huyu malaika wa jabali, ampa ofa mtume, in shi'ta an utabbiqa alaihim al-akhshabaini, wataka nitachukua majabali mawili pondelea mbali watu wa Taif ni wamalize wote hao. Allah ameniamrisha nije kwako nikwambie. Qala la, usifanye hivyo, wawache tu, huenda Allah akatoa katika mgongo yao wale watakaomwabudu Allah subhanahu. Na naam, ikawa hivyo kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kiasi hiki kufikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha jamani, Mtume wetu sallam alikuwa hivi, tusitetee sunna zake. Watu waje wachezee dini ya Allah hivi, wawache tu, sio? Labda mtu hamjui, lakini anayemtambua Mtume sallam akampenda kikweli hawezi kukubali sunna yake ichezewe. Ile jijia mijitu mizushi mizushi hivi, mijitu ajabu ajabu kubwa kwa unkula tu, hii dini haichezewi. Aliyekuja yuko hivi, alitutetea sisi mpaka kufikiwa na hali ataka kuuawa, apigwa, Alafu uje ulete ukhurafi wako hapa. Kacheze na vitu vingine, si dini alikuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taka kucheza cheza cheza vitu vingine, lakini si dini ya Allah. Usiingize katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja nayo kutoka kwa Allah mambo ambayo hayamo. Ukifanya hivyo hujamtambua wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam nani, alayhi salatu wassalam. Kwa hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka yafikia hali Allah amwambia la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, yani huenda ukaiangamiza nafsi yako sababu hawa mabwana hawaamini. Usifanye hivyo. Mpaka Allah mara ngapi amwambia katika Qur'an wala tahzan alaihim, sababu alikuwa na huzuni mtu asipoamini. Kwa nini? Ajua huyu yuenda motoni, huyu akifa bila kuniamini mimi yuenda motoni, amuonea huruma alayhi salatu wassalam, mpaka apata dhiki kiasi hiki na huzuni. Allah subhanahu wa ta'ala amuelekeza kwa usihuzunike. Anayeongoza, anapotaka kumuongoza mja wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا من كمال نصحه صلى الله عليه وسلم, katika ukamilifu wa nasaha na kuwapendea watu khairi Mtume sallam alikuwa nao kiasi hiki. Na hili utalizungumza kwa dalili ngapi kuonyesha namna gani Mtume sallam alikuwa na hirs ya hidayah ya watu? Mangapi utaeleza? وقوله بالمؤمنين رؤوف رحيم، قوله رؤوف من الرأفة وهي الرفق واللطف، ni mpole kwa waumini, alikuwa na huruma juu ya waumini. وقوله رحيم وصفه بالرحمة فليس بغليظ، Mtume sallama amesifiwa kwa rahma, hakuwa na moyo wa ususuavu, moyo mgumu. Qala fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala umekuwa mlaini kwa masahaba wako, alikuwa mlaini kwa wao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, ungelikuwa na ukali na moyo mgumu sana, lamfaddu min hawlik, masahaba wasingeweza kukaa nayo, wangekimbia kwa sababu ya moyo mgumu. La, kana sallallahu alayhi wasallam mutawadhi'an layyinan ma'a almu'minin, alikuwa Mtume sallam mutawadhi'an, mnyenyekevu, laini pamoja na waumini. Yakhfidhu lahum janahahu wa yastaqbiluhum bilbishri walmahabbati wal'atfi walihsan, alikuwa na unyenyekevu kwa waumini, awapokelea kwa bashasha na mahaba na huruma kwa wao. Hadhi min sifati sallam. ذكر الله خمس صفات في هذا الرسول صلى الله عليه وسلم. Katika hii aya Allah ametaja sifa tano. Alula أنه من أنفسكم، الثانية عزيز عليه ما عنتم، الثالثة حريص عليكم، الرابعة بالمؤمنين رؤوف، الخامسة رحيم. Sifa hizi tano ambazo tumezieleza. خمس صفات من صفات هذا النبي صلى الله عليه وسلم، sifa hizi tano. وخص المؤمنين بالرأفة والرحمة، na hapa akasema bilmu'minina raufur rahim, ni mpole na mwenye huruma kwa nani? Kwa waumini. Hili jambo amelihusisha kwa nani? Kwa waumini peke yao. Li'annahu sallallahu alayhi wasallam kana ghalidhan ala almushrikina walmuanidin, sababu Mtume sallam alikuwa mkali dhidi ya washirikina, alikuwa mkali dhidi ya wale wanaofanya inad. Yaghdabu lighadabi Allah subhanahu wa ta'ala, aghadhibika kwa kile kinachomghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala ya ayuha an-nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghlub alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Akamwamrisha kuwapiga vita makafiri na wanafiki na awe mkali dhidi yao. Qatilu alladhina yalunakum minal kuffari waliyajidu fikum ghilzah. Kwa ukali aweka mahali pake na upole aweka mahali pake. Arrahmatu warrafatu khassatun bilmu'minin, kwa hivyo huruma na upole ni hasa kwa waumini. Wa hakadha almu'minuna ba'dhum ma'a ba'd, na hivi ndivyo ilivyo waumini baadhi yao kwa Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum, ni wakali dhidi ya makafiri lakini wana huruma baina yao. Hadhihi sifatuhu sallallahu alaihi wasallam, bali hizi ni baadhi tu ya sifa za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hakuna sifa nzuri utakayozungumza yoyote, sifa nzuri isipokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni qimma katika sifa kama hiyo, yuko juu kabisa, hakuna mfano wake alayhi salatu wassalam. Insha Allah taala tukirudi tena tutaanza wa maana Shahadati anna Muhammadan rasulullah. Nini maana ya hii shahada ya anna Muhammadan rasulullah? Tutakuja kuizungumzia biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.